Kazi. Barikiweni, karibuni. One, ndio umoja na Roho wa Mungu ndivyo alivyotugusa kufanya. Tumefanya hivi ngazi ya uongozi, ngazi ya uongozi wa kanisa. Tumefanya hivyo kwa maana kubwa, kwa sababu sisi tuna muda mwingi wa kukutana, aidha kwenye mabaraza na kwenye nini, ni rahisi zaidi kuulizana kadri Roho wa Mungu alivyotuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza Joseph K. Cosmas, mahala ulipo unaweza ukasimama. Cosmas bisha ndani ya kanisa la Mungu, na mlezi wa kijana huyu atakuwa Miasi Mashauri. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wa pili anaitwa Melsiana Abeli. Melsiana Abeli, mahala ulipo naomba usimame, mtu wa Mungu, karibu katika hekalu la Bwana. Huyo ni Melsiana Abeli. Na mtu atakayemlea huyu binti ni Bettina Mshombozi. Bwana Yesu asifiwe. Na mlezi wake atakuwa Dame mtumishi wako Jenny Winston, karibu. Grace Mganda, mama yetu Grace Mganda atakuwa na Jenny Winston karibu naye, na tunataka tumuone kila Sabato ndani ya hekalu la Mungu, ndani ya mikusanyiko na vikundi vidogo vidogo ndani ya kanisa, na kama hataonekana tunaomba taarifa yake. Hata kama asipoonekana Sabato, tunaomba taarifa yake. Joyce Mtaki, mahala ulipo, fuatana na Jacqueline. Jacqueline anaitwa Lecho Mwaibaji. Lecho Mwaibaji ni yake Jacqueline, karibu ndani ya hekalu la Mungu. Joyce Mtaki, mama huyu atakuwa chini ya Diana Magili, mama yetu mpendwa Diana Magili, mahala ulipo, mtazame mama huyu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mnajisikiaje? Bado wageni wa kuondoka. Unajisikia amani, unajisikia furaha kwamba kumbe nyumba yetu sasa, na tunapaswa sasa, na akili zetu zinakuwa zinapanuka, maana familia inazidi kuongezeka kama ya hekalu hili, maana inakuwa dogo sasa. Tayari akili yetu inaenda mbali kupanua hekalu la Mungu. Rafaeli atakuwa chini ya Falesi Nyamleha na Grace Malwa, binti yule Grace Malwa atakuwa chini ya mama yetu mpendwa Gati Winani. Gati Winani akifuatiwa na Rosemary Mkwabi, Ngese, Zabeti Ngese mahala, na Rosemary Mkwabi atakuwa chini ya mama yetu Anna Maila. Anna Maila, mahala ulipo mtazame, hayupo. Angelina Damiani, taarifa yake ni taarifa tunayoipata, hajafika ndani ya hekalu la Mungu kwa sababu mtoto wake anaumwa. Mahala ulipo uwe nje, hata kama uko nyumbani, taarifa zikufikie ukaweze kumtazama mtumishi wako. Lola Klulia, Lola Klulia, karibuni ndani ya hekalu la Mungu. Wakati Magdalena Jane Daki ambaye ndiye ametangulia binti, na Flora Klulia atakuwa chini ya uangalizi wa mama yetu mke wa mchungaji Dola Ndikumwami. Mahala ulipo mama, mtazame mtumishi wako. Wa 14 na wa 10 ni Yemima wakaeje. Roho wa Mungu ananiambia ni kama wanatakiwa wakae. Yes. Katibu ananiambia kwaya ya vijana ikae nyuma yao, kwa maana ya kwamba viti hivi vilivyoko mbele hivi Masa Hosea, Yemina Gindi, Yemina Gindi, ulipo mwelewe na kumfahamu vyema mtumishi wako. Masa Hosea atakuwa chini ya uangalizi wa Tesla Marco. Mahala ulipo Tesla, mwangalie mtumishi wako. Mtu wa 16 na wa 17 ni Anastasia Charles. Kama havitoshi, sijui kama vinatosha. Hekima nyingine izidi kutenda kazi. Anastasia Charles inatosha. Aha, basi. Anastasia Charles, mahala ulipo mzee wetu huyo, mzee wetu ana ushuhuda mkubwa. Wakati tukisemezana naye anasema yeye hakuhubiriwa na mtu. Yesu umefika. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akawa amemwongoza kuja katika kanisa la Kiadventisti wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Sande Matutu, tazame mtumishi wako. 10 Winani Winani. Winani Winani, mahala ulipo Peter. Barnaba Peter, tazama mtumishi wako. Mtu wa 19 na 20 atakuwa ni Janet Zakaria. Mahala Mungu umeingia katika vita ya Ukristo na yupo kwa ajili ya maisha yetu. Na mtu mwingine wa mwisho ni Lestuta Wilson. Lestuta Wilson, mahala ulipo karibu. Hawa watumishi wa Mungu, baada ya ibada usiondoke tafadhali. Ya kuteta, sio mabaraza. Mabaraza siku ya Sabato yalishakatwa, hayapo, wala mikutano mikuu siku ya Sabato haipo, ila kuna mambo ya kusemezana na kujengana na kutiana moyo na kuelekezana. Kwa hiyo niombe usiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Usiondoke, na usiondoke kwa maana kubwa. Umeziona hizo amina? Zinawakaribisha ndani ya hekalu la Mungu, ndani ya kanisa la Mungu.